Mfuatiliaji wa Nac Media YouTube, lakini pia mfuatiliaji wa Nac Media Instagram. Karibu kwenye medali za kisiasa zinazoletwa kwako na mimi Sina. Siku ya leo nakuletea story inayohusu wabunge wa Chadema ambao ni wabunge 19 siku ya jana waliweza kufukuzwa wanachama kutokana na kile kinachoitwa wameweza kuapishwa bila ruhusa ya chama. Wabunge hawa 19 siku za hivi karibuni waliweza kwenda bungeni na kuapishwa na spika wa bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ndugai jijini Dodoma. Hivyo ilipelekea kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuweza kukaa kikao na kuwaita wanachama hao, lakini hawakuweza kufika. Maadhimio ambayo wao waliochukua kama kamati kuu ilikuwa ni kama ifuatavyo. Kamati kuu imeazimia kuwavua wanachama wake wote waliokwenda kuwapa. Hatua ya kwanza imewavua nyadhifa zao zote, na hatua ya pili walivuliwa wanachama. Lakini hii inakuja changamoto kwa upande wa Chadema ambao wao hawamtambui spika wa bunge. Chadema mpaka sasa hawatambui uwepo wa spika. Spika aliyopo ametokana na uchaguzi ambao hawautambui. Watamtambua spika yupi? Wakijichanganya kumwandikia, basi watakuwa wametambua uwepo wa spika na watakuwa wameyakubali matokeo. Na kama wamemtambua, basi watakuwa wametambua matokeo yote ya uchaguzi. Na kwa kuwa hawataandika hiyo barua, hao wabunge wataendelea kuwa wabunge kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo hili ni sakata linaloendelea kufukuta siasa za Tanzania. Kumbuka kusubscribe YouTube channel ya Nac Media, lakini pia kumbuka kufollow Instagram page yetu kwa ajili ya habari za michezo, burudani, siasa na trending news. Nac Media, your service is at the best level.